Na huku hayo yakijiri hapa Nairobi, baadhi ya wanafunzi ni miongoni mwa maelfu ya watu ambao wanaendelea ama walikwama katika maeneo ya Gamba baada ya kukatika kwa barabara kuu ya kutokana na mafuriko. Barabara hiyo ambayo inaunganisha kaunti za Lamu, Tana River na Kilifi. Hata hivyo, kwa wahudumu wa boti biashara ilinoga sana, kwani wanatoza nauli ya zaidi ya shilingi 300 kwa abiria mmoja. Mwanahabari wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji anaarifu zaidi.
Huenda ukadhania hapa kuna mto mkubwa, ila haya ni mafuriko yaliyotapikwa na mto Tana. Ni kinaya kwamba ukanda wa pwani haujashuhudia mvua kubwa kama maeneo mengine. Mafuriko haya yametapakaa kutoka mlima Kenya kuliko chanzo cha mto Tana.
Maji yanaongezeka, fuate barabara kutoka Lamu kuanzia hapo Nyongoro, maji bado yanakuja. Sisi hata tumeingia tu sasa hii, maji bado yanakuja.
Tulikuwa tunaenda Lamu kubeba mbolea ya kupeleka Moyale, lakini mpaka sasa leo ni siku ya tano tuko hapa stranded, hakuna kitu chochote chafanyika hapa. Si ujenzi, hii barabara ni iko busy, vitu vinaharibika, watu walikuwa waende, wasting of time. Abiria wanaoabiri mabasi wanapata shida kuvuka na maboti, mtu anajikuta anaingia kwenye expenses ambayo haijamuhusu.
Maelfu ya watu wamekwama hapa, wengine kwa zaidi ya siku 5 bila dalili ya maji haya kupungua, hali wanayosema imewapunja fedha.
Government watuprovidie hizi boats for free because of the economy. Unatoka kama wenye wanatoka Lamu, unalipa Lamu 500 mpaka hapa Gamba, alafu unachukua Gamba 300 unavuka boat, alafu wafika Gamba unalipa another like 1500 mpaka ufike Mombasa na kwenye wela Nairobi. So my request is the government watusaidie tu, watuachie hizi boat for free, tuvuke for free, like si ni emergency mazee, tuvuke for free.
We have over 50 boats ambazo ziko hapa. Mizigo nayo inabebwa vizuri because we have the big boats ambazo zinasaidia kuferry hiyo mizigo, lakini challenge kubwa ni kuwa the cost of living side ya Lamu itakuwa kubwa sana, kwa sababu mzigo saa hii gari moja ni 20,000 na abiria ni 300 kuvukisha. Kwa hivyo tungeomba the national government and also the local government waweze kucome in ndio tuweze kuona the road imeweza kurudi, ndio tuone maneno imekuwa namna gani, as we also take care of the people ambao wanatoka the other side of Lamu kama wagonjwa wakitoka the other side lazima sasa uingize kwa boti wawe ferry this side.
Walio miongoni mwa waliojikuta kwenye tatizo hili ni mamia ya wanafunzi wanaosafiri aidha kutoka Lamu au Tana River kuelekea Mombasa. Wengine ilikuwa ni fursa ya kuweka biashara ikiwemo maeneo ya mankuli angalau kupata kivuno.
Tumekuja hapa kupiga piga dili kwa sababu ya mafuriko, kwa sababu maji yamekuwa mengi na yanazidi kuongezeka.
Wanafunzi wakija tunawachukua kama first priority, wanaingia kwa boti juu wakimbilia skuli peke yake. Tumevukisha wanafunzi karibu 50.
Taswira ya Gamba ni tofauti mno na ile ya Mombasa ambako wanafunzi wamesharipoti shuleni na wamo darasani wakiendelea na masomo.
Masomo yetu wanafunzi wote madarasa yote kulingana na tarakimu niliyopata asubuhi hii, wote wamefika bila shida. Walimu wote walisafiri, hata wale walikuwa wameenda nyanda za juu, wote wamefika shuleni kwa wakati unaofaa, wakaandaa madarasa yao.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.